E bana, kama kawaida tuko kijiwe cha Mambwe, bodaboda wa Mambwe. Hawa bwana watashiriki kwenye mashindano ya Mbizi Forest Festival 2026 season 2 ambayo yatafanyika katika viwanja vya Mbizi Forest. E bana, tuko na wadau wenyewe ambao wazee wa mbio, mwendo na pikipiki, nikizungumzia wakimbizaji maarufu pikipiki. Kuna jamaa ishatoka Arusha na pikipiki mpaka hapa inaitwa Airbus. Niko naye hapa jamaa mmoja amazing, mavazi yake smart nini, sema leo amekula kitu white. E bana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko fresh?
Kama kawa.
Naona unaongea una sita sita, maji ya baridi sana.
Maji baridi sana.
Bana, wewe maarufu kama nani hapa kijiweni au Sumbawanga?
Kwa majina yetu Msonjo bin Darushabishi Kifaru.
Bishi Kifaru. Kwa nini Kifaru?
Asmi si mtu maarufu na pikipiki zangu zilivyo. Watoto mimi Kifaru.
Bana, kuna mashindano ya Mbizi Forest Festival 2026 mwaka huu season 2. Wewe ni miongoni mwa watu ambao jina lako limependekezwa kushiriki. Vipi, tutashiriki au ikoje?
Nashiriki, lazima nishinde.
Utakuwa mshindi wa kwanza?
Wa kwanza kabisa.
Unaitaka 700,000 kwa nguvu?
Mbaya sana.
Hapa kijiweni mko watu wengi kama 10 hivi. Ni watu wangapi ambao unahisi wengine unaweza ukashindana nao wewe?
Kwa hapa kijiweni sidhani kama kuna mtu anaweza kanishinda.
Hapa kijiweni.
Kwa sababu mimi nishazoea masafa marefu na hizi mashindano so ndo mara yangu ya kwanza kushiriki. Ni mara nyingi sana, hata Arusha nishashiriki zaidi ya mara 3, nikajaga Mbeya nikashiriki. Kwa hapa kijiweni sidhani, au Sumbawanga nzima sidhani.
Lakini mwaka jana haukushiriki?
Ilikuwa ni changamoto tu ya hapa na pale.
Okay, lakini mwaka huu umejipanga vizuri.
Niko vizuri sana.
Wale ambao wanataka ushindane na wewe sasa, wale washikaji ambao wanataka ushindane na Msonjo, unawaambia nini?
Wajipange.
Okay.
Na chuma yangu yenyewe kama unavyoona, onyesha hapa.
Chuma ya Mjerumani.
Hiyo hapo.
Hii hapa namba D kabisa VK. Hatari sana. Sawa. Sasa kama unavyoiona chuma hapa na ina side mirror za pembeni kabisa, sio juu. Msonjo.
Naam.
Kuna watu hawaamini kama haya mashindano yatakuwepo, na wewe ni miongoni mwa watu ambao unatakiwa uwe kama barozi kuambia hawa watu kama mashindano yapo. Unawaambiaje sasa wanaokusikia na kusikia na kutazama?
Yaani nitawaambia kwamba ni kweli, so kwamba ni uongo wala utani si nini, mashindano hayapo. Hata mwaka jana alikuwepo, watu waamini kwamba mashindano haya yapo. Anayetaka kushiriki aje.
Bana, unayetaka kushiriki umeambiwa uje na mashindano yapo. Sasa niko na jamaa tena mwingine ambaye yeye pia anajifanya naye ni bingwa wa kukimbiza pikipiki. Unaanza kwanza kwa majina, unaitwa nani?
Na kwa majina naitwa Hassan Msiani. Mimi ni bodaboda wa Mambwe Safari hapa.
Sawa, wewe ni bodaboda hapa. Umemsikia Msonjo amesema hakuna wa kushindana naye kwenye hiki kijiwe. Sasa wewe umeonekana ni miongoni mwa watu ambao wanataka kushiriki. Hebu tuambie wewe.
Sijinadi sana kwa sababu si wenyewe tupo tayari.
Wewe mwenyewe uko tayari?
Mimi mwenyewe niko tayari, kwa nadhani hiyo siku ikifika tutakuwa wote, tutaangalia mshindi ni nani. Kwa sababu mwenyewe nitakapoenda huko nitakuwa nimeenda kwa kujipanga.
Okay.
Ndio.
Wewe tunatumia pikipiki gani? Maana yake ya Msonjo tumeona ni pikipiki mpya. Wewe tunatumia pikipiki aina gani?
Mimi pikipiki mpaka sasa hivi nimeshaandaa, iko service kwa ajili ya mashindano.
Aina gani?
Ni Sinoray.
Sinoray.
Yeah. Sinoray Kapoli.
Sinoray Kapoli.
Ndio.
Hongera sana. Wewe ni miongoni mwa watu ambao watu wanakufahamu na kukutazama. Unawaambia nini wale bodaboda wa vijiwe vingine ambavyo wana hofu kwenda kushiriki yale mashindano kule juu?
Naona mimi wasiwe na hofu kwa sababu au ni mashindano na kila mtu anaenda kushinda. Kuna zawadi inatolewa. Kwa hiyo nadhani tu mtu asiogope kuja kushiriki kwa sababu kuna hela inatolewa pale.
Kwa hiyo unaamini 700,000 zitadondoka kijiwe cha Mambwe?
Nadhani hapa Mambwe uhakika.
Uhakika.
Tutachukua hiyo hela.
Bwana, Mambwe 700,000 zinatua hapa, na siku hiyo mimi naomba niwe shahidi wa kupokea 700,000. Najua nitanunuliwa kreti la soda 13,000 tu. Lakini fomu bwana ni shilingi 20,000, na mshindi wa kwanza anachukua shilingi 700,000, mshindi wa pili 400,000, mshindi wa tatu 200,000. Sasa wewe kama unatamani kukimbia na pikipiki, tukutane kule Mbizi. Achana kukimbia na pikipiki mjini. Wataalamu wanasema kukimbia na pikipiki mjini ni ushamba kwa sababu kuna watu wengi, alafu pia ni hatari kwa afya yako wewe ambaye unakimbiza chombo cha moto. Bana, hadi wakati mwingine kwenye kijiwe kingine, chao.